Hello, hello everybody. Bwana, mambo vipi? Natumai sauti iko jadidi kabisa. Bana, niko zangu Afrika Kusini na pumziko kidogo. Kalenda ya FIFA hii. Kila mtu anapata muda wa kurelax kabla ya kurejea tena katika mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC, ambapo tarehe 2 tuna kimuhe muhe na watoto wa Tanga Coastal Union, alafu tarehe 5 tuna Mzizima Derby. Kwa hiyo napumzisha kidogo akili, baada ya hapo nitarejea kwenye mikiki mikiki, japo tayari kikosi chetu kimeshaanza mazoezi tangu Ijumaa, kwa maana jana vijana wameanza maandalizi kuelekea katika mechi hizo, lakini mashine ya kuongea bado niko zangu mapumzikoni hapa. Lakini vile vile nikiwa hapa Afrika Kusini Pretoria, nafuatilia michuano ya kikapu Afrika, Basketball Africa League, ambapo Tanzania tunawakilishwa na timu ya Dar City, na jana imefanya ubaya ubwela, imempiga Johannesburg Giants vikapu 100-70. Bwana, jana ilikuwa ni unyama kweli kweli hapo katika uwanja wa Sub Arena. Yani tulikuwa tuna enjoy, tunaruka madude, yani ilikuwa ni unyama mwingi, alafu Dar City ikafanya ubaya mkubwa mno yani ikatawala kota ya kwanza, kota ya pili, kota ya tatu, alafu kota ya nne ikaenda ikashindilia kabisa, watu ikawa lele lele. Sasa bana, leo tena goma linaendelea. Leo mechi ni saa 10 kamili kwa saa za nyumbani Tanzania. Leo sasa leo ndo ya moto, maana leo tunacheza na watani zetu majirani zetu wa Kenya hapo Nairobi City. Leo patawaka moto, patawaka moto, na mimi nitawaletea matukio hayo moja kwa moja, muendelee kufurahia wanangu wa Simba Sports Club. Kwingineko nimeona adhabu nini, watu wamepewa adhabu na nini, wale watovu wa nidhamu wengine wamefungiwa fungiwa na nini. Sisi kwetu chereko tu, lakini nimeona chama letu Simba Sports tumetozwa faini kwa mashabiki kufanya vurugu. Mimi niwasihi tu ndugu zangu mashabiki wa Simba Sports, tujitahidi kuongeza kiwango cha ungwana kwa maslahi mapana ya timu yetu. Tuache vurugu, tuache kuitia hasara klabu yetu, na tuache kuchafua taswira ya klabu yetu. Yani tuachane kabisa na vitendo hivyo ambavyo vinaigharimu klabu kwa namna moja ama nyingine. Hao wengine ambao wamepewa adhabu, sisi kwetu ni furaha tu, sisi kwetu ni chereko tu, na tunatamani ingekuwa ni kubwa zaidi, lakini ndio vile tena mamlaka zimeamua. Bana ndugu zanguni, kwingineko bana, nataka niwape jambo jema kuhusiana na mipango mizima ya wewe mwana Simba ama Mtanzania mwenzangu kupata nafasi ya kwenda Ulaya, kwenda kutalii, kwenda kuenjoy, kwenda kufurahia maisha, ama kupata nafasi ya kwenda mbuga za wanyama Serengeti, kwenda kutuona Simba Sports kwenda kuona wanyama wakubwa wakubwa, au kupata fedha taslim au zawadi mbalimbali kutoka CRDB. Bana, CRDB imezindua kampeni ya mwaka 2026 inaitwa benki, inaitwa, ngoja niangalie vizuri hapa, inaitwa Sim Banking Kimpango Wako. Hii Sim Banking Kimpango Wako bwana, unafanya vitu kimpango mpango wako tu, yani wewe mwenyewe tuna simu yako unafanya mipango, alafu sisi CRDB tunakupa mazawadi kede kede. Sasa basi, kwa msimu huu wa mwaka 2026 kupitia Sim Banking Kimpango Wako ya CRDB, ukifanya miamala kupitia Sim Banking, my brother, my sister, my friend, my sibling, unapata zawadi kede kede. Zawadi ya kwanza ambayo utajipatia endapo utafanya miamala kupitia Sim Banking ya CRDB, utapelekwa Ulaya. Nikisema Ulaya namaanisha Ulaya, sio viazi Ulaya. Namaanisha Ulaya kwenyewe kabisa. Unakwenda kula nchi, unakwenda kufurahia. Wewe cha kufanya alafu bili ni kwa CRDB. Si umeelewa? Yaani unakwenda Ulaya kuenjoy, unazunguka Ulaya, unakula raha, bili ni ya CRDB. Wewe haulipi shilingi moja.
Wewe cha kwako ni uzima na pasipoti tu basi. Kama sio hiyo, ukifanya miamala kupitia sim banking unakwenda zako Serengeti. Sio Serengeti, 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 Serengeti mbugani, mbuga kubwa zaidi barani Afrika. Unakwenda kutalii hapo, unacheki wanyama pale cha unamcheki simba anapita pale, simba Libasegei unamuona anapita pale kapa kapa. Unamuona simba Kagoma anapita pale kapa, au unamuona jirani yetu chui anakatiza pale bili kwa CRDB mzee. Na kwa wale wanafunzi hatujawasahau, wale wanafunzi wanaotumia akaunti ya Scholar ya CRDB na wenyewe bana, ukifanya miamala hapo unapata tunakupa zawadi ya laptop, tunakupa smartphone kali ya maana, ama tunakupa fedha taslim. Na naposema kutumia sim banking inamaanisha either sim banking app ama kutumia sim banking ya kawaida, kwa maana ile ya USSD ya nyota 150 na ngapi sijui ile, mnajua watu wangu wa CRDB. Ukitumia hiyo mwanangu unapata zawadi. Sasa nikisema matumizi simaanishi vitu special, hapana, ni vitu vya kawaida tu. Unataka kulipa luku, lipa kwa sim banking ya CRDB. Unataka kununua kingamuzi, lipa kwa sim banking ya CRDB. Unataka kununua sijui bando, lipa kwa sim banking ya CRDB. Unataka kulipa maji sijui DAWASA, MUWASA, MUWASA, RAWASA, yeye, lipa kwa sim banking ya CRDB. Yaani chochote ambacho unataka kukifanya kulipa, wewe fanya tu miamala kupitia CRDB. Ukifanya hivyo unajiwekea nafasi ya kushinda mzee wangu, na kwenda Ulaya, unakwenda Serengeti kwa bili ya CRDB. Yaani ni rahisi. Mimi mwenyewe hivi sasa mzee, malipo yangu yote, miamala yangu yote nafanya kwa CRDB kwa sababu naitaka na mimi safari ya Ulaya mzee, nikale zangu nchi alafu bili kwa CRDB bana. Na kitu kizuri zaidi, nikwambia kitu kizuri zaidi ni kwamba ukifanya miamala kupitia lipa hapa ya CRDB, yaani umeenda zako ta ta ta, umefanya miamala pale pap kwenye lipa hapa ya CRDB, unajiwekea nafasi ya kuingia kwenye draw, maisha yanakuwa lele lele bane. Sim banking kimpango wako, mambo ni bane. Mimi nimemaliza kukuhabarisha kuhusiana na mpango mzima wa CRDB, lakini nikwambie tu wewe ambaye una mahaba, una mapenzi na basketball, basi kupitia ukurasa wa Dar City Basketball hapa hapa Instagram watakuwa wanakupa updates zote za mechi yetu ya leo dhidi ya Nairobi City. Ni Dar City dhidi ya Nairobi City, majiji makubwa Afrika Mashariki yanakwenda kupambana hapa Pretoria, Afrika Kusini. Account ya Dar City fanya kuifollow, alafu nini najua, alafu utapata updates zote. Utaona watu wana madanki bwana, kuna bwana timu tunayo Dar City, timu tunayo wanangu. Bana, mimi nimemaliza wanangu, shout out. Kuna jambo moja la msingi nimesahau kuambia. Klabu yetu hivi sasa ipo kwenye mchakato wa kuanza kudahili wanachama na mambo yameshakaa murua kweli kweli. Tunaanza uhakiki wa matawi, yale matawi ya zamani. Baada hapo tunakuja wanachama, tunakuja kwenye matawi mapya. Yani tunachotaka kila mwana Simba awe mwanachama wa klabu yake ya Simba Sports Club. Ciao. Au niwaonyeshe kidogo Pretoria muione wanangu. Umeiona Pretoria hiyo? Umeiona Pretoria hiyo? Na huo hapo huo kama ungo huo. Huo ndo uwanja ambao tunachezea mechi zetu. Unaitwa Sub Arena. Inaitwa Sunbet Arena huko hapa Pretoria. Na hii ndio hoteli ambayo Dar City wamefikia. Sijui mmeona bonge la dude nyinyi. Hawa Dar City wana hatari. Wana dude hilo. Simkanloga bure, wacha nimalize live.